Kushirikiana na serikali kukutana na viongozi wa bodaboda na wanabodaboda wa Kisumu County, and this is a program that I'm doing across the country. Tuko tunaenda, tumekuwa Isiolo, tunaenda around the country kuhakikisha kwamba tunaleta bodaboda wetu pamoja on matters peace, security na economic empowerment. Tunataka vijana wa bodaboda wajitambue kwamba wao ni nani na umuhimu wao katika nchi yetu ya Kenya. Tunajivunia, tunafurahia sana kwamba serikali saa hii imekubali kukaa na sisi kama wanabodaboda na kututambua, na hii imetokana na ile heshima ambayo tumepea serikali, heshima ambayo tumejipea sisi kama wanabodaboda kuhakikisha kwamba tunafanya biashara zetu kwa njia ambayo ni halali na ni ya haki. And as young people we are here to support the economic growth of this country, not to destroy but to build it.
Kama Watu Credit tumefurahi kujumuika nao kwa sababu hao ndio stakeholders wetu wakubwa katika biashara hii ya kupatiana asset financing ama mikopo za pikipiki. Fanya kwanza ni kama kujumuika nao katika mikutano kama hizi ambapo sensitization inafanyika kuhusu road safety na personal security, because usalama inaanza na wewe mwenyewe. Tunaweza kuwa tumekuwekea tracker pale, but jinsi ambavyo unasema penye unaegesha pikipiki na jinsi unatunza pikipiki inaanza na wewe mwenyewe. So hiyo sensitization ni muhimu in that journey ya kuensure that hizi pikipiki zetu haziibiwi kiholela. Na bodaboda wameelimishwa kwamba ni vizuri wakuwa waangalifu ni kina nani wanapatiana pikipiki, wanawapea pikipiki wakati ambao wanataka kwenda kupumzika, juu kuna watu wanaitwa watu wa squad. Initially information ambayo imetoka kwa upande wa security ni kwamba wakati mwingi majamaa hawa ndio huwa wanapotea na zile pikipiki ama wanaenda wanafanya ukora nazo.
Leo tumekuwa hapa kuwahimiza na wanabodaboda kwamba tunawajali, na ya kwanza ni kwamba usalama ni wa muhimu, na kuwaeleza kwamba watusaidie kwa mambo ya kuweka usalama katika nchi hii, kwa sababu wakifanya na serikali watakuwa na a lot of benefits kama SACCOS. Lakini ya muhimu ni kwamba tumewauliza pia kwamba watusaidie kutoa wale vijana ambao wanatumia bodaboda sana sana kukosa usalama na kunyang'anya wengine. Tumewaomba kwamba wajiandikishe katika SACCOS, wawe na uniforms na identification badges so that yule ambaye anaiba anajulikana kwamba sio mwana bodaboda.
Tumejulishwa ya kuwa tunaweza fanya kama sisi tunaweza fungua hata banki yetu kulingana na president yetu vile ametuambia. Tunaweza fungua hata insurance company kama bodaboda. Kwa hiyo bodaboda imekuwa sekta kubwa. Ndiposa alikuja hapa Kisumu akatuelezea ya kuwa sisi kama bodaboda si ile wizi yenye ile ya kitambo watu wengine walikuwa wakisema, ni ile kuwa watu bodaboda wamekuwa watu wazuri, na tutasonga sisi sote kwa pamoja na tutaungana na serikali ile inaitwa broad based government na tufanye kazi pamoja na bodaboda.